Madam, umeshuhudia usiku wa comedy stand up ya ndugu yetu Mpoki. Kipi ambacho umekiona ni cha tofauti na kimekufurahisha usiku wa leo?
Kiukweli nimefurahia kila kitu. Nimefurahia organization, nimeona mwitikio umekuwa mkubwa, watu ni wengi sana, lakini Mpoki himself, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao namkubali sana Mpoki. Ukizungumzia makomedian wangu, kila mtu ana wake ambao anawakubali. Mimi Mpoki kwangu ni moja katika zile top 3 zangu, na anajua, huwaga namwambia mara zote. Na leo amenionyesha kile ambacho ninakiamini ni sahihi, kwa sababu alivyosimama yeye hakuna mtu ambaye hajacheka.
Hajacheka.
Yes. So kiukweli kabisa natamani hiki kitu kiwe kinaendelea, isiwe tu mara moja akaacha, kwa sababu ni sehemu ambazo tunatamani kuja, tuna miss kucheka. So kiukweli amefanya kazi kubwa sana.
Tasnia ya uchekeshaji toka kule ambako ameanza kina Mpoki kwenye game upo kwa muda mrefu na maendeleo ya sasa unaiona vipi?
Inakuwa kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia stand up comedy ni kitu ambacho mwanzo kilikuwa kama kipya Tanzania. Tulikuwa na comedy hizi za kwenye TV na stage comedy ambazo zilikuwa zinafanywa enzi hizo na kina Mzee Majuto na wengine, lakini kwa upande wa stand up comedy naona kabisa, ndio maana unakuta kuna makundi tofauti, kuna huyu, kuna yule, lakini watu kama kina Mpoki ni watu ambao labda tulitegemea mwanzo kwa sababu they are very talented, lakini sio mbaya pia wameamua sasa hivi na tunaona kabisa wanaendeleza tasnia kwa ukubwa. So ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi Tanzania.
Ni content ipi ambayo ameifanya na umevutiwa nayo zaidi, kwa sababu alikuwa anaenda kwa topic ambazo watu walikuwa wanahojiwa na then yeye anazungumzia?
Nyingi kiukweli, nyingi.
Mojawapo ambao umetoka nayo siku kwa sababu nje ya uchekeshaji huwa kuna masomo ambayo tunayapata.
Yeah, hata ya watu wa Moshi, kuna ile ya Mzee Shirima, sijui ya watoto, kuna ziko nyingi kiukweli. Yeah.
Kuna moja ameizungumzia kuhusu mwanao, ni ya kweli au ndio uchekeshaji wenyewe?
Ndio uchekeshaji, sanaa. Si unajua sanaa unaangalia matendo, unayaleta sasa kwenye comedy na yanakuwa yanaenda.
Na watu wanaenjoy.
Yeah. Na watu wanaenjoy.
Kipi unatamani kuendelea kukiona kwenye game yetu ya uchekeshaji kikiendelea kuikuza zaidi, kukuza vipaji vya Tanzania?
Nadhani stand up comedy ziendelee na muitikio watu waitikie zaidi. Ni sehemu nzuri ambazo zinakuja zinapoteza mawazo na maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo wazidishe, yani kwamba kama anafanya mara moja kwa mwaka au kwa miezi 6, basi at least hata miezi miwili mitatu tuwe tunaipata.
Leo umeipa asilimia ngapi leo hii show ya stand up comedy ya Mpoki?
Asilimia 90 na. Yeah.
Nina swali kidogo nje ya comedy. Zamaradi nafahamu ni rafiki wa Haji, si ndio?
Yeah.
Haji Sunday Manara.
Yeah.
Haji amefanikiwa kufunga ndoa na Zailisa. Swala linaloendelea tungetamani kupata komenti yako ni kuhusiana na majibizano baina ya yeye pamoja na Dulla Makabila.
Mimi huwaga sio mtu wa kuongelea mambo ya watu. Napendaga niongelee mambo yangu. Unajua hizo ni issue personal za watu. Yeah. Kwa hiyo napenda kujua kuhusu mimi, kazi kama hivi. Yeah, lakini vitu vya watu personal huwaga siongelei kabisa. Ndio principle yangu.
Lipi unalo la kumwambia Mpoki?
Mpoki kiukweli anatuchekesha. Ni moja kati ya talented people ambao tunao Tanzania. Ni hazina, yani moja kati ya hazina kubwa ambazo tunazo Tanzania. Na ukitaka kuhakikisha hilo, ni mtu ambaye ameanza muda mrefu sana. Nakumbuka Mpoki mimi namjua kupitia enzi hizo, anafanya ITV, anabeba sijui anacheza na mbuzi, anabeba mgongoni, nakumbuka yeye na Joti kwa kipindi hicho, lakini mpaka leo kuendelea kuwepo na kusustain kwa hadhi na ukubwa ule ule, ina maana huyu mtu kitu chake ni kikubwa sana, kwa sababu anaweza akatokea mtu katikati ya njia akafa, wakatokea wengine, lakini wakina Mpoki au yeye Mpoki personally bado yupo, amesimama mpaka leo hii.
Tabaki kuwa yeye.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa ni mkubwa kiasi gani.
Mimi nikushukuru sana, kutakia siku mwema.
Asante sana.